Matumizi ya Kiswahili yalishavuka mipaka ya nchi. Leo hatuzungumzi Kiswahili Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Sudan Kusini na kadhalika. Tunazungumza Kiswahili duniani. Tunazungumza Kiswahili ambacho sasa hivi, kwa mfano, katika jeshi la Marekani, mtu anayemudu kuzungumza Kiswahili vizuri anapata alama na anapata bonus katika mshahara wake. Sijui kama mnafahamu. Kwa hiyo unaposema cha nini, kuna anayesema nikipate wapi? Ukikitupa kisogo, mwenzako anakiokota haraka haraka. Sasa habari hizi njema mimi nimezipata kwamba sasa hivi katika jeshi la Marekani Kiswahili ni lugha. Kwa hiyo hata kama tutaendelea kukizuia, hakiwezekaniki tena. Kimebisha hodi katika anga za kimataifa, kimekubalika, kimeendelea kusonga mbele. Sasa nyumbani ni lazima tujizatiti zaidi kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendeleza zaidi hadhi yake. Na tunapozungumza kwamba Kiswahili ni lugha katika jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa, nani atabisha? UNESCO ametenga siku maalum ya kuadhimisha Kiswahili duniani, lugha ya kwanza ya Kiafrika kupata hadhi hiyo. Hakuna wa kupinga. Lakini tukiangalia SADC, sasa hivi kuna mkutano unaendelea kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, na katika masuala yaliyozungumziwa moto moto ni Kiswahili, na hasa kuhakikisha kwamba wanatekeleza agizo la wakuu wa nchi na serikali la Kiswahili kuwa lugha rasmi na lugha ya kazi katika shughuli zote na mikutano yote mikubwa ya SADC. Lakini ni nani asiyejua kwamba rais wetu kwa kuonyesha nia thabiti aliamua hata kutenga fedha kusaidia utekelezaji wa Kiswahili kuwa lugha ya kazi Umoja wa Afrika. Kwa hakika tunapaswa tumpongeze mama yetu, kwa sababu kuingiza lugha katika mikutano ya kimataifa ni gharama. Kwa mfano, SADC wanazungumzia bilioni. Sasa mahela haya au fedha hizi ambazo ni nyingi, kama nchi haitakuwa na utashi wa kujitolea, wenzetu watarudi nyuma. Lakini rais tunaamini kwa nia ile ile aliyoionyesha Umoja wa Afrika, kila mahali ataithibitisha, na Kiswahili sasa kitakuwa ni lugha ya kimataifa. Sitakuwa bali kitaendelea kurindima kimataifa. Sheria sasa hivi Tanzania zinaandikwa kwa Kiswahili, lakini zile ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa Kiingereza, sheria 281 zimekwisha kutafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa maana hiyo basi, tunataka tuhakikishe sheria zote zinatafsiriwa kwa Kiswahili, lakini mtu anapokwenda mahakamani anaweza kusikiliza kesi yake na kupata hukumu yake kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya maziwa, lugha tamu aliyoijua toka alipoanza kunyonya ziwa la mama yake. Wengi wamefikiri BAKITA, BAKIZA, CHAWAKITA na vyama mbalimbali vya Kiswahili tuna ugomvi na Kiingereza. La hasha, hatuna ugomvi na Kiingereza, hatuna ugomvi na Kihispaniola, hatuna ugomvi na Kifaransa na lugha nyinginezo duniani. Watu wazifahamu na wazifahamu vizuri, lakini maarifa ya kina, unapokwenda kusaidiwa, unapopita kwenye mtaa wako, maelekezo unayopewa unapokwenda hospitali, unapokwenda mahakamani, upewe kwa lugha ambayo unaweza ukajifaragua nayo. Sisi BAKITA, BAKIZA, CHAWAKITA na vyama mbalimbali vya Kiswahili, ndio maana tunasema Kiswahili ni lugha yetu, lugha tamu, na kwa hakika tunataka Mtanzania atambe naye katika maisha yake, anapoamka, anapokuchwa, lakini mpaka anaporejea kitandani. Ninajua kwamba pia kumekuwepo na kuongezeka kwa matumizi ya lugha hii katika matangazo mbalimbali ya vyombo vya habari vya kimataifa. Kama ambavyo mnajua, leo tunazungumzia redio na televisheni mbalimbali ambazo zimechagua Kiswahili kuwa na idhaa yake ya Kiswahili. Tunapozungumza leo tunazungumzia redio za nje na televisheni 34, na juzi zimeongezeka mbili ambazo bado tunazitathmini, pengine zitafika 36. Hizi zote ziko nje ya Tanzania, na zamani au miaka Iliyopita wengi walikuwa wakizungumzia BBC, Deutsche Welle ya Japani na kadhalika, lakini leo ziko nyingi. Kwa nini mataifa haya yameona kuna umuhimu huo? Ni kwa sababu Kiswahili hakifungiki tena katika mipaka yake. Lakini vile vile kumekuwapo na kozi mbalimbali za Kiswahili katika vyuo vikuu mbalimbali duniani na kutambuliwa kama miongoni mwa lugha rasmi katika jumuiya mbalimbali ambazo nimekwisha kuzitaja. Lakini kama ambavyo mnajua, hata nyumbani tulikawia kuidhinisha Kiswahili kuwa lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawashukuru viongozi kwa kuliona hilo na tayari wamekwisha kuridhia Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili kama lugha rasmi na lugha ya kazi. Watanzania, wa Afrika na watu wengine wa Afrika wote tunahitaji utambulisho, na hatuna namna ya kukwepa lugha yetu ya Kiswahili kama utambulisho wetu. Samora Machel akasema hatuna namna ya kusimama Waafrika kama hatutasimama kuonyesha kwamba Kiswahili ndio utambulisho wetu. Na kwa hakika Kiswahili ndicho kitakachotutambulisha Waafrika. Ngozi yetu nyeusi, bara letu tunaloishi, tukitaka kusimama na kutambulika ni lazima Kiswahili kiwe utambulisho wetu. Hongereni sana kwa kuchagua kauli mbiu hii ambayo inauhamasisha kuendelea kuitambua na kuienzi lugha ya Kiswahili. Tukiitumia vizuri kama hazina, tutanufaika sana.
Hii lugha si mali ya mtu binafsi, ni lugha yetu hapa Tanzania, ni lugha yetu hapa Afrika Mashariki, ni lugha yetu hapa Afrika, ambapo hata tukiangalia viongozi wale wa kwanza walikuwa wakitetea kuwa bara la Afrika liwe kama serikali moja.
Wanafunzi na wanachawakita wengi wanapenda kuandika na kuchapa miswada ya vitabu, makala na majarida yao, ila kutokana na changamoto ya maktaba za serikali kuwa chache na bajeti ya serikali kuzihudumia kuwa ndogo, hali hii inawapa wakati mgumu wanachama wenye vipaji kuyafikia malengo yao. Kukosekana kwa matukio ya Kiswahili maalum yanayowaleta wanafunzi karibu kupitia wizara na vyombo vya kiserikali, mabaraza, kungechagiza wanafunzi wengi kujivunia lugha yao, kwa kuwa kutakuwa na fursa za utoaji wa mawazo kuhusu maendeleo ya Kiswahili. Kukosekana kwa matukio au vyombo vya kiserikali vinavyoratibu matukio mara kwa mara yanayohusu Kiswahili kwa kuwafikia wanafunzi moja kwa moja kumesababisha shughuli za chama, hasa zile zinazohitaji kuungwa mkono moja kwa moja na serikali, kukosa mtu wakati wa kuwezesha na kurahisisha usikilizwaji na utekelezwaji wa shughuli za chama kwa wakati kwa wanafunzi. Ukosefu wa ofisi rasmi ya chama ni changamoto nyingine kubwa inayotusibu. Licha ya kuwa CHAWAKAMA ina makao makuu mkoani Morogoro katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, yaani MUM, CHAWAKITA bado hatuna ofisi rasmi, na hii inasababisha kukosekana kwa ufanisi katika shughuli zetu na kutozifanya kwa uhuru, jambo ambalo linasababisha hata nyaraka zetu kutembea nazo mikononi, hivyo kutokuwa katika mazingira salama sana. Ndugu mgeni rasmi, CHAWAKITA inajiendesha kwa kutegemea michango ya wanafunzi pekee, jambo linalosababisha kushindwa kufikia malengo yake kwa wakati na kwa kadri yalivyopangwa. Wakati mwingine wanachama hukosa pesa za kujikimu wao wenyewe na hivyo kuwa vigumu kugharamia chama katika gharama za makongamano yanayofanyika ndani na nje ya nchi. Changamoto nyingine ni kutokana na baadhi ya walezi kwa matawi kurudisha nyuma juhudi za chama kwa makusudi, kwa kutotoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wa tawi, hivyo kusababisha viongozi hao kufanya kazi ya chama katika hali ya kutojiamini na hofu. Tunaomba kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla kuweka bajeti ya kufanikisha kupatikana kwa ofisi ya chama. Hii itasaidia kutunza kumbukumbu endelevu za chama kwa wanachama Ukizingatia kuwa shughuli nyingi za serikali kwa kiasi kikubwa sana zimehamia Dodoma. Pili, ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi ulionayo tunakuomba utusaidie kupata udhamini katika asasi au taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, makampuni, mashirika na watu binafsi, ili kupata wahisani ambao watatusaidia katika warsha, matamasha na makongamano yanayoandaliwa na wanachama wa CHAWAKITA. Mfano wake ni kongamano kama linalofanyika hivi leo. Tatu, ndugu mgeni rasmi, tunaomba wanachama wa CHAWAKITA waliopo wapewe kipaumbele katika kazi data ya BAKITA na kupunguziwa gharama za kusoma Kiswahili kwa wageni ili kupata walimu wa Kiswahili kutoka katika chama, kwani ndio wadau wakuu wa Kiswahili ndani na nje ya nchi katika kukiendeleza Kiswahili, na wana umilisi na utendaji wa kutosha kwa nadharia na vitendo kwenye ufundishaji na ujifunzaji wa lugha ya. Tunaomba uvielekeze vyuo vyote nchini, hususan vyuo vikuu, kuwapa wanachama wa CHAWAKITA usajili katika chuo husika bila ya vikwazo wala masharti magumu, ili kukifanya chama kiwe na nguvu katika utendaji wa shughuli zake kwa tawi husika, kwani mpaka sasa kuna matawi hayajasajiliwa kama chama kwenye vyuo vyao, hivyo kutotambuliwa katika chuo husika kama Chuo Kikuu cha Mzumbe na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaomba kusaidiwa kupata vifaa vya ofisi vitakavyosaidia katika utendaji wa kazi kama vile kompyuta ya mezani, mashine ya kudurufu yani photocopy machine, ili kuweza kufanya shughuli mbalimbali za chama.
Kitu ambacho kiko ambacho kinaweza kutuunganisha ni Kiswahili pekee. Sasa ningeomba tu tushirikiane, kusiwe na tofauti, huyu anatoka Kenya, huyu anatoka Burundi, huyu anatoka Uganda au huyu anatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Kiswahili ni hicho hicho. Tumetofautiana tu baadhi ya maneno kwa sababu ya mazingira, na nasema mazingira, sisemi mazingara, maanake mazingara mambo mengine ya uchawi, mauzauza au mazingaombwe. Sasa wakati tunatumia maneno tuwe makini sana. Kabla hujatamka neno, fikiria hili neno liko sahihi. Tuna mgeni rasmi, lakini hatuna mgeni wa heshima. Sasa kama mgeni wa heshima, sisi wale wengine ni wageni gani? Sisi sio wa heshima. Kuna neno hapa pia limetumika, tuliohudhuria wote. Sasa huwezi unganisha na wote, hii ni kivumishi cha pekee. Wote ingeenda vizuri, waliohudhuria wote, tuliohudhuria sote, maanake wewe umo. Mwingine amekuja hapa kwenye jukwaa akasema sitokuwa na mengi, ni madoido tu hayo, lakini sema moja kwa moja sitakuwa na mengi. Hiyo to imetoka wapi? Akina kaka, akina baba, akina mama, hakuna mbaba au mdada. Huyu mdada anatoka wapi jamani? Kuna mdada na mkaka kweli? Sasa mimi nimetumwa na serikali ya kaunti ya Kilifi ili kuja kuiwakilisha katika kongamano hili, kwa sababu katika zile idara za kaunti ya Kilifi mimi nasimamia idara ya elimu.
Chuo Kikuu cha Tumaini Makumila kimejipanga vizuri kuenzi lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ndio kama hivi kongamano la kitaifa la vyuo vikuu vyote vya Tanzania bara na visiwani wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki kongamano la Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumila. Na vile vile Chuo Kikuu cha Tumaini Makumila pia tumejipanga katika kuhakikisha tunafundisha Kiswahili kwa wageni na tunafundisha walimu wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo tutaanza mwezi wa 4 kufundisha Kiswahili kwa Wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, iwe ni Ujerumani, Ufaransa, wapi, tutaanza kuwafundisha Kiswahili. Kumbuke kwamba Arusha ni kitovu cha utalii. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunafundisha ngazi ya cheti. Mtu akihitaji kusoma wiki 2, wiki 3, mwezi, unaweza ukawa una masters, unaweza ukawa una PhD, tunakukaribisha Makumira kwa ajili ya kusoma hiyo kozi. Pia tunafundisha wale walimu ambao watazunguka mataifa mbalimbali ulimwenguni.
Nashukuru sana kwa kuwa na kongamano hili ambalo limeweza kufanyika katika chuo chetu cha Tumaini Makumira, kongamano la kitaifa la wanafunzi na wahitimu ambao wamesoma Kiswahili vyuo vikuu. Kikwazo kikubwa ambacho tunakipata ni mtizamo wa Watanzania wenyewe kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Wengi wao wanatizama kwamba Kiswahili ni lugha ambayo ni lugha duni, ni lugha ambayo haiwezi kutumika katika nyanja mbalimbali ikiwemo suala la ufundishaji, lakini pia katika masuala mbalimbali ya kimataifa. Kwa hivyo kwa kupitia wakati huu ni fursa muhimu kuweza kuendelea kukitangaza Kiswahili na kuonesha kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ina nguvu sana ulimwenguni kwa sababu inafundishwa katika vyuo vikuu mbalimbali, lakini pia lugha ya Kiswahili kwa sasa inatumika katika mikutano mikubwa ya kimataifa. Tunaona inatumika katika Umoja wa Afrika, imetumika SADC, lakini pia katika Umoja wa Nchi za Afrika Kiswahili kinaendelea kutumika.
Kweli wanafunzi wanaosoma Kiswahili wana mapokeo mazuri. Kwanza wanajivunia lugha yao ya taifa, pia kupitia chama chao wanajifunza vitu vingi, kwa sababu Kiswahili ni tunu, kimebeba utamaduni, mila na desturi za Mtanzania. Lakini pia wana mapokeo mazuri kwa sababu Kiswahili kinawapatia ajira. Zaidi ya ajira, lakini Kiswahili kimewafungulia mipaka, wanaweza kufanya kazi nje ya mipaka ya nchi yao, kwa sababu Kiswahili sasa kinatumika na UNESCO huko kama Marekani wanafundisha Kiswahili. Kwa wanafunzi hawa wamepata fursa hizo baada ya kuhitimu katika vyuo vyao, lakini pia kupitia zile kozi za ukalimani pia na utafsiri zimeweza kuwapa ajira na pia wameweza pia wao wenyewe kujiajiri. Kwa Kiswahili kimekuwa na nafasi kubwa katika kuwaendeleza wanafunzi, lakini Kiswahili kimetumika sasa kama nguzo au nembo ya utambulisho wa taifa letu. Ndio maana sasa hata katika sera yetu sasa ya nchi yetu tunahamasisha matumizi sahihi ya Kiswahili katika sekta mbalimbali.
Kama vijana, kwanza tumepokea katika hali ya chanya, maana yake tumejipanga kukitumia Kiswahili kama biashara, kama bidhaa ambayo inaweza kutusaidia kutuinua kimapato, kiuchumi na kila kitu. Ukizingatia serikali yetu sasa hivi imetanua wigo katika nyanja hizi za Kiswahili. Maana yake kama kijana unaweza kutumia taaluma yako ya Kiswahili kuwafundisha wageni, lakini unaweza kufungua darasa mbalimbali za kimtandao na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kama kijana kwa sasa ni fursa hii ambayo yeye anaweza kuitumia kwa ajili ya kupata maendeleo kupitia lugha yake halisi na lugha zawa ya Kiswahili. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzangu kwamba tuwe na uzalendo zaidi, tuipende lugha yetu, tuitunze lugha yetu, kwa sababu sasa ni chachu ya maendeleo ya taifa letu na sisi wenyewe.
Mnamo tarehe 21 Novemba 2019 CHAWAKITA ikasajiliwa rasmi kama chama kinachojitegemea nchini Tanzania na kubakia kuwa moja ya matawi ya CHAWAKAMA. Kwa sasa CHAWAKAMA ina matawi katika nchi tano, yaani CHAWAKITA Tanzania, CHAWAKAMA Kenya, CHAWAKAMA Uganda, CHAWAKIBU Burundi na CHAWAKAMA Rwanda. Kauli mbiu ya CHAWAKAMA ni Kiswahili hazina ya Afrika kwa maendeleo endelevu. Na makao makuu ya CHAWAKAMA yapo Tanzania katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, yani MUM. Walezi wa CHAWAKAMA kwa Afrika Mashariki ni Chama cha Wahadhiri wa Kiswahili Afrika Mashariki, CHAKAMA, na kuna walezi wa kanda au nchi mbalimbali. Wanachama wote Afrika Mashariki wanaounda CHAWAKAMA hukutana mara moja kwa mwaka, ambapo makongamano, midahalo, uchaguzi pamoja na ziara nyingine za kitaaluma, kutembelea sehemu za historia, kitalii na kijiografia hufanyika wakati huo. Mkutano huo unafanyika katika tawi lolote kanda ya nchi itakayokuwa imechaguliwa kuandaa kongamano hilo la kimataifa. Na hili Ni miongoni mwa makongamano ya kitaifa ambayo CHAWAKITA mwaka huu wameamua kufanyia katika Chuo Kikuu Tumaini Makumira. Ndugu mgeni rasmi, wanachama wa CHAWAKITA na CHAWAKAMA unawahusu wale wote wanaosoma somo la Kiswahili kutoka vyuo vikuu vyote vilivyomo ndani ya nchi, wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, watu binafsi, wafanyakazi, wahadhiri, mashirika, asasi mbalimbali za kijamii zinazojishughulisha na masuala ya lugha ya Kiswahili, wapenzi na wadau wote wa lugha ya Kiswahili. CHAWAKITA na CHAWAKAMA vina malengo ya kiujumla ambayo ni kama ifuatavyo: kuungana na Umoja wa Nchi za Afrika, serikali za nchi za Afrika na Kati, asasi mbalimbali za lugha na zisizo za lugha na watu binafsi katika kukieneza Kiswahili ndani na nje ya Afrika Mashariki na Kati, yaani dunia kwa ujumla. Kuwaunganisha wanafunzi, wadau na wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili kutoka Tanzania na nchi zote za Afrika Mashariki. Kuchapisha majarida mbalimbali yanayohusu lugha na taaluma za Kiswahili katika kuieneza lugha ya Kiswahili. Kuamsha ari ya mapinduzi ya utamaduni wa lugha ya Kiswahili. Kuzielezea nchi wanachama na Afrika kwa ujumla jinsi lugha ya Kiswahili iwezavyo kuwa mtatuzi wa ukabila na migogoro ya lugha zao zilizoshindwa kuleta umoja katika ukanda wa Afrika. Kwa wanafunzi anayesoma masomo ya Kiswahili ngazi ya chuo kikuu, miongoni mwa faida hizo ni kama zifuatazo: kupata taaluma ya lugha ya Kiswahili kupitia makongamano, warsha, semina, midahalo, uandishi na usomaji wa makala; kuwa miongoni mwa wadau wa kukuza lugha ya Kiswahili na kuenzi utamaduni wa Kiswahili; kupewa kipaumbele katika nafasi za masomo ya juu na ajira za kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni ndani na nje ya Afrika Mashariki; kuongeza wasifu binafsi kwa mwanachama kama mtetezi shupavu na mahiri wa Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili, kwani chama hutoa vitambulisho, vyeti vya ushiriki katika makongamano ya kitaifa, kimataifa na vyeti vya kuhitimu ngazi ya astashahada, stashahada, shahada ya kwanza na ya pili kwa wahitimu. Kujifunza tamaduni na mila mbalimbali za watu kwa nchi wanachama kama vile lugha zao, vyakula, mavazi, mila na desturi, kwa kutaja baadhi. Kuongeza idadi ya marafiki wajuzi wa lugha ya Kiswahili ndani ya Afrika Mashariki na Kati na kuimarisha uhusiano mwema. CHAWAKITA tumefanikiwa katika masuala kadhaa wa kadhaa kulingana na malengo tuliyojiwekea. CHAWAKITA kimefanikiwa kuwa chachu ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Hii ni kutokana na viongozi wa kanda kuwa na ushirikiano mzuri na viongozi wa matawi, yaani vyuo vikuu vyote vilivyopo Tanzania bara na visiwani Zanzibar, katika uhamasishaji na hivyo kusababisha mazingira faafu kwa wanafunzi kushiriki kikamilifu katika shughuli za chama. Sanjari na hilo, idadi ya wanachama imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka kutoka 1621 hadi 3516 pamoja na usajili wa matawi mapya kadhaa. Ndugu, CHAWAKITA kimeendelea kuwa chama imara na hai. Lazima tukubaliane kuwa vyama vingi vilianzishwa kwa mikakati mizuri na ari kubwa, ila sasa vimedorora na hata kutoweka kabisa. Lakini licha ya changamoto nyingi tunazokutana nazo, bado chama kimeendelea kuishi. CHAWAKITA kimefanikiwa kutoa watu mahiri, wamilisi wa lugha na wenye vipaji vya utunzi kwa kuandika vitabu vingi vyenye amali nyingi za Kiswahili na maendeleo yake. Kwa mfano, kwa wachache wao ni pamoja na Majid Mswahili ambaye ni zao la CHAWAKITA, aliandika vitabu viitwavyo Hadithi Fupi kwa Ufupi, Nje Ndani na Hekima za Wahenga Baraka Kasinge aliandika tamthilia iitwayo Kuwa Tukuone, na Pascal Robert aliandika kitabu kiitwacho Halua ya Lozi Imemshinda Mlokozi na wengine wengi. Vile vile CHAWAKITA kimetoa viongozi wakubwa katika nchi hii, mmoja wao akiitwa Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ambaye kwa sasa ni waziri wa nishati na madini na mbunge wa jimbo la Bukombe, ambaye alipokuwa CHAWAKITA alikuwa katibu wa tawi la Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza. Hata hivyo, chama kinajivunia na kumpongeza mwanachama wake ndugu Mashaka Ramadhan Mashaka ambaye kwa sasa ni mchunguzi wa lugha katika Baraza la Kiswahili